Jina halisi la Kibibi anaitwa Gertrude Mwita huyu. Kwa kutokana na hilo surname yake inaonekana kabisa ni Mkuria huyu. Kibibi yeye ni mshiriki wa tamthilia ya Huba ambapo mwanzo kabisa alicheza kama girlfriend wa Dave, ambaye Dave kwa sasa hivi ana date na Tima katika hiyo tamthilia. Sasa leo hebu tumwangazie Kibibi na tuweze kujua Kibibi ni mtu wa aina gani, apart from movie and tamthilia, Kibibi ni anafanya nini na vitu vingine kama hivyo. So kikubwa ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe, like, share, bonyeza alama ya kengele pia ili tuweze kwenda sawa kabisa. Kibibi ni muigizaji ambaye ametokea katika mikoa ya katikati huko, yani sio mtu wa pwani wala sio mtoto wa Kiswahili. Kwa hivyo amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya ishu nzima ya maigizo tu, na alipokuja huku alianza kuwafuatilia baadhi ya wasanii kwa kuwaomba yeye awe muigizaji, lakini kama ambavyo unajua kwamba nafasi zinakuwaga ngumu hasa kama huna connection, lakini mwisho wa siku aliweza kupata nafasi kwa moja ya wakongwe, moja kati ya wakongwe wa maigizo hapa nchini Tanzania kama sikosei, ni Mzee Majuto kama sijakosea sana. Lakini pia huyo aliyemtoa kisanaa alimchukua na kuona uwezo wake mkubwa katika suala zima la maigizo, kwa hivyo akaamua kuingia katika hiyo kazi moja kwa moja sasa. Lakini apart from maigizo, Kibibi hajaamua kujibweteka, ameamua kufanya biashara zake nyingine. Sasa hivi anauza mapazia. Kama wewe ni moja kati ya followers wake wa Instagram, utakuwa umekutana na posti za matangazo ya hiyo biashara yake ya mapazia, and of course anayashona mwenyewe, anakwenda kuyafuata huko, sijui ni China ama ni wapi, anayafuata yeye mwenyewe, na kuna picha ambayo inamuonesha ama ilikuwa ni video clip ikiwa inamuonesha kwamba yuko katika maeneo ambapo wamejaa Wachina. Sasa hatujui kama ni Kariakoo sehemu ya Wachina ama alienda China moja kwa moja kwa ajili ya kufuata huo mzigo. Kwa hiyo in short ni kwamba Kibibi ni mwanamke mpambanaji sana. Kibibi ni msichana ambaye ana akili nyingi sana, na ndio maana pia katika kuchagua marafiki akaona isiwe tabu, akamchagua mpambanaji mwenzie ambaye anakwenda kwa jina la Pili Kiswaswadu ama Gladness Kifaruka, mwenye tamthilia ambayo ni ya comedy inayoendelea pale DSTV ya Kitimtim, ambapo unaweza ukaangalia hii mixture ama hii chemistry ya watu hawa wawili jinsi ambavyo wanaendana, kwa sababu Kibibi ni fighter, lakini pia huyu mwanadada Gladness Kifaruka naye pia ni fighter vile vile, na ndio maana hata wanaendana. Lakini si muda wote wanakuwa serious tu na kazi, eti ukiwa fighter ndio usiwe na furaha. Sometimes they dance, they go vacations together. Kwa hiyo ni watu ambao wana akili ama wana hobbies ambazo zinafanana, wanatafuta hela pamoja, wanakula bata pamoja. Kwa hiyo maisha yanawaendea vizuri sana, na hapa unaweza ukamwona Kibibi akiwa kazini, yani yeye kazi yake anadili na mapazia. Kwa hiyo kama unataka mapazia nyumbani kwako unaweza ukawasiliana naye akaja mpaka nyumbani kwako akakufungia mapazia yako, kama ambavyo unamuona hapo pichani akiwa anashughulika na hayo mapazia moja kati ya nyumba ya mteja wake. Kwa hiyo yeye hajakubali tu kwamba tamthilia peke yake inaweza kamlipa. Mara nyingi anakuaga ofisini kwake, kama hapo pia unavyoweza kuona anauza vitu vya aina mbalimbali, maduve, anauza hayo ma blanket ya manyoya na nini. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni mwanamke ambaye ameamua kufight for herself, na ndio maana hata katika tamthilia unaweza ukaona cast yake inakuwa inakataa kukaa katika sehemu za kimaskini maskini, kwa sababu tayari ameshakuwa na nuru fulani hivi ya kitajiri. Kwa hiyo ndio maana hata Huba wenyewe wamemtoa sasa katika maisha yale ya kuishi na yule ndugu yetu Chidi na kumweka katika maisha mazuri tena, kwa sababu kasti yake pia inaruhusu. Kitu ambacho pengine ulikuwa ufahamu, labda wewe ni mwigizaji, napendaga sana kuzungumza na waigizaji ambao najua wengi wanaonifuatilia ni waigizaji. So kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba cast inaweza kukubeba kwa namna moja ama nyingine katika baadhi ya scene. Unaweza kukuta wewe cast yako imekaa maisha ya kawaida, lakini unang'ang'ania kila ukienda kuigiza, ukienda kwenye audition unajaribu kuigiza maisha ya juu. Hiko ni moja kati ya kitu ambacho kitakufelisha sana. Kwa hiyo mwanadada hapa kasti yake mwenyewe imeshakaa na imekubali maisha mazuri, as you see, as you know. Ni mwanadada ambaye anajijali sana, anajali afya yake, anajali ngozi yake, na ndio maana most of times amekuwa akienda katika facial. Hii ni picha ambayo inamuonesha akiwa maeneo fulani huko akikusanya mizigo. Yani hapa sasa nataka uone jinsi gani ambavyo hajajibweteka tu na kuona kwamba yeye ni superstar akatulia, ameweka ustaa wake Pembeni akajitwisha zake kiroba na kuendelea na biashara zake. Hapo ametoka kuchukua mapazia kwa ajili ya kwenda kuyatengeneza. Lakini kuna mtu mmoja hapo nyumbani amekaa ambaye hajulikani hata na kuku, yeye anaona aibu kubeba kitu chochote kichwani akaenda kufanya biashara, wakati hawa ma inspiration wenu wenyewe wanajitwisha vitu kama hivyo na kuendelea kutafuta hela. Kwa hiyo kama anakuinspire katika movie, basi hebu fanya kuinspire basi katika vitu vingine kama hivyo, kuchapa kazi kama ambavyo ilikuwa moja kati ya misemo ama kauli mbiu ya marehemu rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, kuchapa kazi. Basi na vijana wake wanachapa kazi kama ambavyo unaweza kuona ama kama ambavyo ipo sasa hivi hapo. Kwa hivyo huyu ndo Gladness, I mean, Gertrude, namfananisha majina na rafiki yake Gladness Kifaruka au Pili Kisoswadu, lakini wote GG. Huyu ni Gertrude Mwita, mtoto wa Kikuria huyu. Kati ya vitu ambavyo havipendi Gertrude ni mambo ya masihara, hapendi mambo ya yani mtu anakuwa sio mzungu, yeye hapendi hivyo vitu. Moja kati ya interview ambayo alifanya alizungumzia hilo na kusema kwamba kati ya vitu ambavyo havipendi ni mtu kumdanganya. Unakuta mtu anamwambia labda kwenye simu nakuja, nipo njiani, kumbe hata kutoka hajatoka. Kwa hivyo havipendi hivyo vitu, lakini yeye mwenyewe anavifanya kwa mujibu wake, kwamba ameshawahi kumdanganya rafiki yake huyo kwamba niko kwenye kona hapa anakuja, kumbe hata kutoka hajatoka. Kwa hivyo she's so straight, yani anapenda sana mtu awe straight. Japokuwa sometimes yeye mwenyewe straight unamshinda, lakini she's very smart and anapenda vitu smart pia, japokuwa si rahisi kuweza kuwa smart namna hiyo, lakini ndio hivyo, ndio hobi yake, ndio tabia yake na ndio mwenendo mzima wa maisha yake yeye kama Gertrude. Kwa hivyo nafikiri mpaka hapo unaweza kuwa umepata mwanga Gertrude ni nani, anafanya nini mjini hapo, ukiachilia mbali maigizo na vitu vingine kama hivyo. Gertrude si kama waigizaji wengine wengi ambao wao wakisha kuwa waigizaji basi wanabweteka na kuona kwamba ustaa utanilipa, hela itanifuata kwa sababu nina jina, kwa sababu mimi ni star, hela itanifuata. Lakini hii ni tofauti kidogo kwa Gertrude ambaye yeye ameamua kwenda kuifuata hela kule iliko, yani anaisakanya popote pale ilipo, na ndio maana maisha mazuri anayo. Ana drive ndinga yake aina ya Harrier kama sijakosea, na Gladness pia anayo ya kwake. Kwa hiyo hawa ni wanadada fulani waliojichagua wote wenye level moja kama ambavyo unaweza kuona. Na ushauri tu ni kwamba kama unataka kufika malengo, basi tafuta rafiki ambaye wote mna focus. Na of course katika interview yao walishasema kwamba wao wako very focused, yani kama wakisema leo tunanunua glasses labda za milioni 1, I mean mpaka Jumatatu tu tumeshanunua, basi wao wawili wanakuwa wanajipa challenge mpaka itakapofika Jumatatu tayari wao wameshanunua. Hii ina maana kwamba katika swala zima la maendeleo wako very strong, wako very focused. Kwa hiyo kitu cha kuiga hapa ama kunote kutoka kwao ni kuwa makini sana na kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu wakati ndo huu, umri ndo huu, usipouanika wanasema utautwanga mbichi. Mimi niishie hapo, kikubwa tu subscribe channel yetu hii, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa, wewe ukiwa kama special subscriber. Basi mpaka wakati mwingine, bye bye.